Wananchi wa manispaa ya Moshi wameipongeza serikali kwa hatua inazochukua kuvifunga vituo vinavyotoa huduma za afya bila kuzingatia taratibu na sheria ambazo zinahatarisha maisha yao katika manispaa hiyo, operesheni ambayo inaendeshwa pia kwenye mikoa ya Arusha, Morogoro na Dodoma. Mwanahabari wetu James Paul anaripoti.
Wananchi hao wametoa pongezi hizo baada ya kamati ya Wizara ya Afya ya ukaguzi wa afya kuzifunga zahanati 9 ikiwemo ya Hijra ambayo inatoa huduma bila usajili na mmiliki wake Saidi Kibiriti hana sifa za kuendesha zahanati hiyo. Wakiongea kwa niaba ya wenzao, Bwana Babu Hassani na Bi Pendo Makundi wamesema zoezi hilo linastahili kuwa endelevu nchi nzima kwa kuwa baadhi ya watu wamepoteza maisha na wengine kuwa na ulemavu kwa kutopata huduma sahihi.
Maoni yangu kwanza, ningependa kushukuru Wizara ya Afya kwa sababu imetufumbua macho kutokana na kwamba kuna wengine tulikuwa ni wagonjwa. Sasa tulikuwa tunaona kwamba tunaweza kupata msaada wa vituo vilivyoko karibu na mtaa wetu kutokana na kwamba hospitali kidogo iko mbali. Lakini tumekuja kuona kwamba asilimia kubwa pia tulikuwa tunapata madhara kutokana na kwamba madaktari walioko katika vituo hivi si madaktari ambao wana upeo mkubwa au stashahada ya kazi zao.
Kwa hiyo tunashukuru serikali, tunaomba waendelee hivyo hivyo kwa kuendelea kwa kukagua, maana vitu vingine vingine ni hubu, na watufungulie dispensary ambazo kila kata tupate dispensary, maana tunahangaika.
Katika zoezi hilo, Bwana Kibiriti alipigwa pingu na polisi waliopo kati ya msafara wa kamati hiyo baada ya kuleta vurugu na kupelekwa kituo cha polisi mjini Moshi ambako amefungua mashtaka ya kutoa huduma za afya bila kumsajili na sifa za kuendesha zahanati hiyo.
Kituo hicho ambacho kinaendeshwa na ndugu Idi Kibiriti kimeonekana kwamba hakijasajiliwa wala hakilipiwi wala hakina taratibu zozote za kisheria kama kituo cha kutolea tiba.
Kutoka kituo kigugu cha kutoa afya za wananchi kiliko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni James Paul wa ITV.
Chanzo cha maji cha Mto Mzinga kinachotumika kuzalisha maji katika mtambo wa Mtoni Temeke jijini Dar es Salaam bado kinakabiliwa na tatizo la uchafuzi wa maji hayo unaosababishwa na ujenzi karibu na chanzo hicho na kilimo ambacho kimekuwa kikitumia mbolea ambayo ina kemikali ambazo zimekuwa zikitiririka katika mto huo. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Akizungumza katika ziara ya naibu waziri wa maji Mheshimiwa Gerson Lwenge katika chanzo hicho, mtendaji mkuu wa DAWASCO amesema kuwa tatizo hilo limekuwa likisababisha kutumia gharama kubwa ya madawa ya usafishaji maji hayo, ambapo pia mtambo huo umekuwa ukitumia teknolojia ya zamani.
Mpaka tuweke na mipaka, tukaja tukachimbia beacons tukaweka, lakini kuweka mpaka tu na yule bwana analima mchicha anaendelea kumtoa. Sasa nani anakuja kumtoa? Mwambie mkuu wa wilaya, anasema amwambie manispaa ya Temeke. Manispaa ya Temeke nafikiri ngoja kwanza niondoe wa maji.
Awali kiongozi wa ofisi ndogo ya bonde la Wami Ruvu ambao ndio wana mamlaka ya kuvitunza vyanzo hivyo amesema kuwa ofisi yake imeshaanza utekelezaji wa kuhakikisha kuwa wanaondoa wavamizi hao.
Kuhusu swala la mto Kizinga, ofisi ya Wami Ruvu tunafanya jitihada. Tangu mwaka jana tuliweka tafuta mtaalamu mwelekezi wa kushauri kitu cha kufanya. Ametupa taarifa nzuri tu.
Naye naibu waziri huyo amewataka viongozi na wadau katika sekta ya maji kuhakikisha kuwa ahadi ya rais ya kulifanya jiji la Dar es Salaam linaondokana na kero ya maji katika kipindi cha miaka 3 inatekelezeka.
Kama wizara tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Sasa maji unajua ni uhai, ni commodity muhimu kwa kila mtu. Sasa ili tuweze kuweza kufikisha azma hiyo, lazima tuangalie pia na vyanzo vyetu vya maji.
Changamoto kubwa inayokabili mtambo huu ni pamoja na matumizi makubwa ya maji ya kusafishia dawa. Nikiripoti kutoka katika mtambo huu wa uzalishaji maji uliopo Mtoni jijini Dar es Salaam, Shaban Tole, ITV.
Wakuu wa mikoa na wilaya nchini wametakiwa kushiriki katika usimamizi wa ujenzi wa barabara zinazojengwa kwa kiwango cha lami ili kuwabaini wakandarasi wabovu na orodha iwasilishwe Wizara ya Ujenzi. Tupate taarifa zaidi.
Changamoto hiyo imetolewa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Magufuli alipozungumza na wakuu wa idara za serikali mkoani Kilimanjaro, wakiwemo wakuu wa wilaya zote za mkoa huo na wafanyakazi wa wizara yake. Mheshimiwa Magufuli amesema gharama za ujenzi hivi sasa zimepanda kwa kiasi kikubwa na baadhi ya barabara zinajengwa kwa shilingi bilioni 1.4 kwa kilomita, hivyo wakandarasi watakaobainika wachukua hatua kali za kisheria ikiwemo kufutiwa leseni.
Walete orodha ili kusudi kama kuna kandarasi ameharibu himo au ameharibu katika wilaya fulani, basi asiweze kupata kazi ya kufanya kazi katika wilaya nyingine. Lakini pia kuna sheria ya Contractors Registration Board namba 17 ya mwaka 97, ili hao makandarasi ambao wanaonekana kweli they are not performing tuwapeleke kwenye bodi kule wafutwe, kwa sababu na wasipate kazi nyingine.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya za mkoa huo, mkuu wa wilaya ya Moshi Alhaji Musa Samizi amesema ushauri huo umekuja wakati mwafaka kwa kuwa kumekuwepo na malalamiko mengi ya wananchi juu ya viwango duni vya ujenzi kwa baadhi ya makandarasi.
Umuhimu wa wakuu wa wilaya kusimamia ujenzi wa hizi barabara na kuwa karibu kuona kama kuna macontractors wabovu wasiofanya kazi vizuri, sisi tuwe wawakilishi wazuri wa serikali kuona namna gani barabara zinafanyika na kuona namna fedha zinavyotumika vizuri katika ujenzi wa barabara hizo.